A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo hatuwezi hata kuzifikiria wala kuzihesabu, lakini tunamwomba tujalie minashakirin na kesho akatulipe ujira wetu wa kushukuru ya Rabbi. Ndugu wapenzi, ni siku ingine tena Mungu akatujalia. Kwa hivyo tuwe ni wenye kuzungumza na kupatana kwa yale tutakayoyazungumza na tuyashike. Leo mada yetu itakuwa je, tuombe subra? Tunajua subra ni kitu gani, lakini wengi husahau wakati inapohitajika subra kufanya kazi. Mwenyezi Mungu atukumbushe wakati ule ambao tunaihitajia subra, asitusahaulishe na shetani akatushinda nguvu tukaingia kwenye dhambi. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia fil Quran, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawapa. Atatujibu, wala hakusema ni wapi au ni vipi au kwa jambo gani maalumu tumuombe, lakini niombeni, tumuombe. Hakusema ni wakati gani. Kwa hivyo subra lazima tufahamu ni jambo kubwa na lenye malipo makubwa. Malipo yake ni pepo na ridha zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hajatuambia tumuombe subra, anasema niombeni. Kwa hivyo kuomba tunajua ni dua. Kwanza kabla hatujaomba hiyo subra, tumuombe mengi, tumuombe dua, tumuombe mapenzi yake, tuombe ridha zake, tumuombe atuhidi, atuongoze, tumuombe atuelekeze kwenye njia ya haki. Tukijua haki, subra itafanya kazi vizuri, ndugu wapenzi. Kwa hivyo kabla ya kuomba subra, ni makosa gani umefanya maishani mpaka unapitia hayo unaopitia ambao unataka kuomba subra? Umefanya mabaya, tubu kwa dhambi zako. Umefanya mema, zidisha mema yako. Kwa hivyo watu wanaomba subra pale wakipata matatizo, wakipata dhiki. Na matatizo mengi mengine ni kwa ajili sisi wenyewe tumejitia kwenye njia iliyokuwa sio aliyotukataza Allah subhanahu wa ta'ala, tukapata matatizo. Ikiwa ni ibtilaati zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si matatizo kwetu wala si dhiki. Na pia hapo unapopitia hayo mambo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwanza akupe nguvu ya mwili wako na moyo wako na akili yako. Wewe utakaa naomba subra, nipe subra, nipe subra, na wengine nataka subra ya Ayub. Utaiweza? Nabii Ayub alayhi salam aliugua miaka 18 wanavyosema. Si leo tukiugua siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ushachoka unalalamika. Ukiuguza pia utauguza mwanzo mwanzo una subra, lakini halafu unachoka. Binadamu kila kitu kwetu ni kizito. Subra ziko aina nyingi. Kuna subra za misiba ya kufiwa, kuna subra za mitihani ya maradhi ambayo yametoka kwa Allah. Tuseme mfano kensa, homa, tumbo, kichwa, maradhi kama hayo. Sio yale maradhi mabaya uliokwenda kuyatafuta kwa kulewa mpaka maini yakaoza, kwa kuvuta masigareti mpaka mbavu zikaoza, kwa kufanya zinaa mpaka ukapata maradhi ndani ya mwili ya kila aina, kwa kufanya ushirikina unawadhuru watu, alafu ushirikina ule ukakurudia mwenyewe ukakufirigisa vizuri duniani, na kesho akhera adhabu kali na kungoja. Lakini mitihani ambayo twaiita ibtila, ibtila zimetoka kwa Allah, basi uwe radhi. Usiombe tu subra, mwambie Allah, niko radhi, nimekubali huu mtihani, nimeukubali, wa kufiwa nimeukubali, Wa maradhi nimeukubali, na wewe ndio utakayenitibu. Daktari atakuwa ni sababu, dawa itakuwa ni sababu, na ikiwa nitakwenda mbali kutibiwa pia itakuwa ni sababu. Kuna subra nyingine kwenye mambo ya kudhulumiwa. Ukidhulumiwa, muache mwenye kukudhulumu, we mtegemee Allah, na Allah yuko anaona, atakulipia. Unasema tu hasbi Allah wa ni'mal wakil, mwachie Allah. Utamlipa nini? Ukimfanyia moja atakufanyia 11 mengine. Tutakaa tunalipana tu ubaya mpaka kiama kisimame? La, haiwi. Hali utapumzika lini? Utakuwa na raha wapi? Unajikosesha raha kwa kulipa mabaya. Watu wanalipana mazuri. Mwenyezi Mungu anasema idfa billati hiya ahsan, hata yule aliyokufanyia ubaya wewe usimlipize ubaya, hiyo ndio ahsan. Kuna mitihani ya furaha, ndugu wapenzi, ni mitihani. Unaozesha mtoto wako wa kike wa kiume, ni mtihani, ni neema Allah kakupa. Utaifanya vipi sherehe yako? Furaha yetu tutaifanya vipi? Ya kumridhi Allah au kuridhi watu au kumridhi bibi harusi na bwana harusi? Hawataridhika. Binadamu haridhiki mpaka atiwe mchangani, afinikwe mchanga, hawezi tena kusema basi. Pale akitaka akikataa, au hata pale kabla hajazikwa ndo roho ishachukuliwa, yeye ni maiti khalas. Hata ukimpiga ukimuadhib hawezi kukurudishia. Hilo ndilo linalomtosha binadamu. Lakini useme ufanye kuliko fulani, ufanye umfurahishe fulani, unajidanganya. Furaha alizokupa Allah, neema alizokupa Allah zishukuru, na ukishukuru anasema atatuzidishia upate ziada. Kwa hivyo furaha pia zinataka subra, ndugu wapenzi. Muombe Mwenyezi Mungu kuwa neema ile aliyokupa, furaha ile aliyokupa utaifanya vizuri, ili Allah aridhike na wewe na baraka ziingie kwenye jambo hilo. Lakini sana watu huomba subra wakipata misiba ya kufiwa. Ah, niombee subra, niombee subra. Subra unayo mwenyewe. Kila mmoja kama vile ulivyokuwa na nafsi na akili na tumbo na mguu na mkono, ndio vile subra unayo. Kama ulivyokuwa una ucha Mungu. Tulikuja duniani sisi katika hii fatra ni Waislamu. Kwa hivyo imani tunayo, ucha Mungu tunao, subra tunayo, lakini ni mimi na wewe kuizidisha kila mara na kuicheki. Kwa maradhi, illa man rahima rabbi, wanaomba subra wengi huwa ni masikitiko na huzuni na malalamiko. Mimi tu kila siku, mimi tu. Sasa unamwambia nani mimi tu kila siku? Unamwambia Allah. Allah akikukumbuka kuna sababu zake nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu akimkumbuka mja wake humpa mitihani, na katika maradhi, misukosuko ni mitihani. Usilalamike, mbona aliopewa maradhi hulalamika, mbona wampa yule tu, mbona mimi hunipi? Afiwa yule tu kila siku, mbona mimi sifiwi? Lakini ukipata mambo kama hayo unakuwa unahuzunika, na saa nyingine inachukua miaka na miezi mtu anahuzunika tu kwa maradhi, au kila asubuhi anashtaki. Hata tunapowauguza wenzetu, awe mzee wako, ndugu yako, mumeo, mkeo, unachoka, unasema ah, shachoka, mimi siwezi tena kusubiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msiombe tu subra peke yake, hatuiwezi, lakini ombeni nguvu ya mwili na akili na nafsi. Mwenyezi Mungu akupa mtihani wa maradhi, omba nguvu ya mwili na nafsi ikubali na akili ikubali, na umuombe pia akujalie upate dawa, maradhi yajulikane na dawa ipatikane, maana zile ni sababu. Na ikiwa ni kwa kuwa ulikuwa wafanya mabaya, labda ndio Mwenyezi Mungu akakupa mtihani wa maradhi, basi kaa ufikiri, urudi kwa Allah, labda ulikuwa mbali na dunia tu wewe. Basi tumeona hapa mwanzo ni maombi, kumlekea Allah na kumuomba dua. Dua ndio ibada kubwa yetu. Bila dua huwezi kuishi dunia tu wewe. Lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kitu, umwelekee kwanza yeye, umweke Allah rakamu wahid, kama walivyofanya waja wema waliotangulia. Qur'ani tunaisoma vipi wapenzi, ikawa haitufunzi, haikai ndani ya nafsi?
Tuna visa vingi vya waja wema mitume. Tukiangalia Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa akilingania tauhid, na babake ndiye mchunga masanamu, mpaka wakataka kumtia motoni, wakawasha moto, lakini hakumuomba Allah, ya Allah nipe subra nisubirie huu moto. Aa, lakini alimlingania Allah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, na Allah mwenyewe akauamrisha moto uwe bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto ule akaupita, lakini haukumchoma wala haukumfanyia hata jasho. Kwa hivyo na mimi na wewe tukipitia, tumuombe Allah, tumlinganie Allah, atatuletea namna ya mambo kukaa sawa. Nabii Yunus alayhi salam alipokuwa ndani ya tumbo la samaki hakuomba ya Allah nipe subra, nipe subra mpaka nitoke huku, nipe subra mpaka nife. Aa, alimlingania Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Allah na yeye akamfanyia ya kumfanyia miujiza akamtoa, na anasema kama nilivyowajibu waja wangu wema, hana kila anayeniomba nitamjibu. Kwa hivyo na wewe labda utapata mtihani wa kuanguka kisimani, mlingania Allah, kuanguka baharini, kuanguka nyumbani, kupatikana na jambo zito kama lilopatikana nalo yeye. Tumuombe Allah atusaidie, atuvue pale, atunusuru. Halafu Nabii Ayub alayhi salam alipopata maradhi akamwambia, ya Allah, nakuomba subra, nipe subra kwa maradhi haya. Alifanya nini? Rabbi inni masani adhur wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, mimi nipata kitu, dhur ni kitu maanake kizito kibaya, na wewe ndio mwenye kunirehemu. Akaomba rehma, akaomba shifa kwa Allah amshifaie, maanake Allah shafi. Na mimi nikipata maradhi na wewe tuombe hiyo hiyo dua. Na wote hawa aliwajibu, na akasema sikuwajibu tu wao, lakini nitawajibu na wote watakaoniomba, watakaonilingania. Nabii Yaakub alayhi salam, mtoto wake alipopotea Yusuf, hamjui yuko wapi, analia kwa huzuni, lakini hakuomba tu subra, alimwambia Allah nini? Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, mimi nashtaki mambo yangu, huzuni yangu, mambo yalonipitia, kulia kwangu namlilia Allah. Basi kwa hivyo na mimi na wewe pia hivi ndio tunataka tufanye, tutakiwa haswa, sio tu wetaka naomba subra, naomba subra, omba subra na Mwenyezi Mungu hutaki kumsikiliza kwanza mambo yake. Jiulize, uko sawa wewe na manhaj Islamia? Wafuata amri za Allah, hata uinue mikono nipe subra, nipe subra. Na wengi wengine waja wema waliotangulia na mpaka leo tunao watu wanaomlingania Allah kwanza. Hawakusema Allah nipe subra, lakini walimlingania Allah kwa dua. Na sisi tutumie dua. Dua ndio silaha ya mu'min. Silaha yetu kubwa tumepewa sisi, tumuombe, na mwenyewe kasema niombeni. Na pia kuna aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an, lakini shuruti falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwani sisi tumsikiliza Allah vizuri? Tufuata aliyotuambia? Kwa hivyo tukae sawa wapenzi. Wengine usema nimeomba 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 sijaona lolote. Kuomba kuna mambo yake, na hapa sio maudhui yetu ya dua, lakini usichoke. Wewe huchoki kuomba binadamu, vipi utachoka kumuomba Mola wako? Tunapopata misiba, iwe misiba yoyote, tumkumbuke Allah kwanza kwa dua. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukipata musiba wowote ule, sio tu wa kufiwa, unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, halafu rabbi ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Musiba wowote uone Mwenyezi Mungu vipi atakufungulia na vipi atakupa utulivu na subra, na vipi utakubali, utakuwa radhi kwa yayo unayopitia, yawe misiba yoyote, ya mtoto, ya mume, ya mke, ya ndugu, ya jirani, ya maradhi, ya misiba, ya kukosa kazi, ya kufutwa kazi, ya kuachwa. Yote hiyo ni misiba inatupitia duniani, lakini tukimlingania Allah, Allah anakupa utulivu wa nafsi na utulivu wa akili. Unapata saada, unakaa kama ambaye haupitii chochote.
Na pia tunapopata ya furaha, nasema tumshukuru Allah na tuombe dua, hizo furaha tuzifanye bila ya masia, tuzisifanye njia mbaya ya kumuasi Allah na sisi tuona twafurahi. Uliomba mtoto mwanamke uolewe, ukaomba wewe mtoto wa kiume uowe, lakini mlipooa mkafuata dunia na vituko vya dunia, mkamsahau Mola wenu, dini mkaiacha. Na mamama nao, muombee mwanangu aoe, muombee mwanangu aolewe. Haya tukaomba sote, lakini kija kufanywa harusi yote haramu. Sasa tunamkaidi nani? Tunawaanzia watoto maisha bil haram, au watoto wenyewe wanasema mi lazima lazima nifanye hivi na hivi. Ukiangalia yote sio mambo yetu ya Kiislamu. Subra unayo wewe, nasema vipi utakuwa unapopatwa na jambo zito? Sadma alula, nakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi umepata habari ya maradhi, umepata habari ya kifo, umekwenda kazini leo kaambiwa siku yako ya mwisho, kesho usije, unafanyiwa mambo na mambo na mambo, lakini pale ukigundua mwanzo utakuwa vipi? Sadma ya kwanza, sadma alula, ile ndo inahesabiwa ni subra. Sio piga makelele, ulie, kwa nini, kwa vipi, haoho, misikubali, alafu tena useme ah, nitasubiri, nitafanya nini? La, sadma alula, habari zimekuja, nini utasema? Vipi utakuwa? Utalala chini uvuevue nguo garegare kwa sababu umefiwa? Wanzi wewe kufiwa, wamekufa wengi, amekufa kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, na si tutakufa. Na Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Au hii aya umeisahau ukaona ni wale tu, we humo au mtu wako hayumo? La, tusivuke mipaka tunapofiwa, ama na waume ama mume mke kufa, au watoto kufa, wazee kufa, marafiki, majirani. Hii ni njia ya haki na sote tutapita. Tutakaa na huzuni mpaka lini? Yaani tunamtia Mwenyezi Mungu kwenye makosa, kwa nini kunichukulia mtu wangu? La, alitoka kwake na atarudi kwake. Ni amana, sote ni amana fi hadha dunia. Ikiwa mtoto ni amana, mume na mke pia ni amana, mmoja kwa mwenzake, majirani, wazee. Lazima nafsi zitarudi zinakotoka. Au talia na kusema upendavyo tu na kukaa na misiba miaka na miezi, huli hunwi, hutaki watu, huoni watu, uhame chumba, uhame nyumba, wakatae watu wote kwa sababu mmoja ankufa. Sivyo hivyo, haitakikani hivyo, sio Uislamu kabisa huo. Subra kwa ibada zako mpenzi, hapa huwezi kumwomba Allah akupe subra ila kwanza wewe ni vipi na hofu ya Allah na amri zake, unayajua aliyokuamrisha. Kwa hivyo subra kwa ibada, ibada zataka subra. Uinuke uswali usiku, alfajiri uswali, usiku kabla ya kulala uswali, mchana uswali, hata kama una kazi gani, lakini ikifika time ya sala acha kazi zote uswali. Hiyo subra pia inatakikana. Wewe ndo ulionayo, haiko dukani, haiko kwa anayeadhini pia. Aliadhini ameadhini msikitini, lakini wewe unayo subra ya kuacha kazi ulionayo ukaingia kuswali, au utasema nitaswali halafu haina neno, nitaichelewesha. We kwani una guarantee ya maisha yako? La, aliyokuamrisha Allah faridha zake zote, kila faridha ina mambo yake na wakati wake. Kwa hivyo lazima tujue kusubiria ibadati ili tuzifanye vizuri. Zataka khushu, zataka utulivu, zataka tarkiz, ujue kuwa wewe hizi ibada ni lazima ufanye, ni faridha, hakuna choice. La, hakuna. Sunna zina choice, lakini faridha la. Na hata kwa yale mabaya pia yanataka subra. Mambo mabaya kuyasubiria usiyafanye. Mwenye kuacha dhambi kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anamuawadha, anampa kilichokuwa bora kuliko kile alichokiacha. Lakini wangapi wameshikilia mabaya? Ah, mimi napenda, mimi siwezi kuacha. Kwa hivyo pia inataka subra kuacha masia. Utaitwa mjinga, utaitwa mshamba, utaitwa mtawa, utaitwa utakavyoitwa, kwa sababu majina yote utapewa wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa mwendawazimu ni kwa sababu ya tauhidi tu.
Si kwa kuwa alikuwa na wazimu, kaitwa mchawi, hakumroga mtu, lakini kwa sababu ya tauhidi na maneno aliyokuwa akiwaambia, wakijua kuma haya si maneno kutoka kwake, lakini hata kukubali sasa huyu mchawi aroga watu na maneno yake. Kwa hivyo na mimi na wewe tutaitwa majina mengi mpenzi, mengi mabaya mazuri utaitwa, lakini uwe na subra, usiwajibu vibaya. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuadhib adhabu Makka, Taif, lakini yeye hakufanya ubaya, hakuwaapiza, hakuwalaani, lakini aliwaombea, akawaombea hidaya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wahidi hawa bado hawajafahamu, lakini mimi na wewe tukikerwa tunawatokomeza watu, tunawalaani. La, laana zinaturudia na ile mabaya tuliombea naturudia. Kwa hivyo wewe nini dhamiri yako kwenye kufanya mema na kuacha mabaya? Unayo mwenyewe dhamiri yako. Kwa hivyo na subra unayo mwenyewe. Unataka kusubiri utasubiri, utaki kusubiri ni wewe, si mtu mwingine. Hainunuliwi subra, hainunuliwi dukani, la. Ibadat zinahitajia subra na hofu ya Allah na kuogopa adhabu na kutarajia mema. Mimi nasali sala zangu, Allah azikubali. Mimi nasoma Qur'ani yangu, Allah ikubali. Mimi nafanya wema wangu, sadakati zangu, zaka zangu, Allah zikubali. Unatoa kwa ajili upate mengi mazuri kutoka kwa Allah na unaacha mabaya kwa kuogopa adhabu. Adhabu hutaki. Hapa unahitajia dua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuhidi na uwe mwenye kutimiza faridha zako zote na uwe ni mwenye tabia njema, kwa sababu hapa huwezi kuomba subra. Ya Rabbi, nakuomba subra ni swali. Ya Rabbi, nakuomba subra nifunge Ramadhani. Unamuomba Allah akuhidi, akuthabit kwenye njia yake, ufanye ibada na ibada zako azikubali. Kipimo cha subra yetu ni imani zetu. Imani imefika digrii ngapi na subra yako itakuwa. Ikiwa imani yako ndogo na subra yako itakuwa ndogo, lakini imani yako kila ikizidi na subra inazidi na jazaa inapanda. Vipi iko imani yako? Kila imani ikiwa kubwa ndipo utakapoweza kuyasubiria unayopitia yote, makubwa na madogo, unayofikiria wewe mazuri na mabaya, misiba na mitihani na ibtilaa na nini, utasubiria kwa sababu imani yako ndio inayokuendesha. Kwa hivyo tuzikuze imani zetu. Aya za mwanzo kwenye Qur'ani zilizoshuka Maka zote zilikuwa ni kuzitengeza hizi nyoyo, zilikuwa za imani, kujaza imani. Ilikuwa hakuna amri za swala kwanza, wala kufunga, wala wala wala, lakini ilikuwa kujaza imani kwenye kulubu za watu, kwenye nyoyo za watu. Imani ikijaa, basi mambo mengi yanakuwa mazuri, na we binadamu unakuwa ni yule binadamu mwenye tabia njema, na tabia njema ndio Uislamu. Hata unapofanyiwa mabaya, nasema na watu pia usubiri, utasubiri ukiwa imani yako kubwa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu mwenye subra kubwa na rehma kubwa na mapenzi makubwa, akiwaombea hidaya saa yote watu wake na watu wengine, maana analingania. Wangapi ufi wanasema wakakaa ni misiba miaka na huzuni, yani Allah ni mkosa, kakosa kuwachukulia watu wao mpaka wakapata maradhi wengine, ukasikia amepata depression. Depression si maradhi yetu ya Kiislamu, wala huzuni sisi hatuna, maanake Allah anasema auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tukiwa vipenzi vya Allah tutakuwa hatuna huzuni, hatuhuzuniki, hatukasiriki, kila kitu wewe unakipisha kinapita tu. Lakini ukiwa wewe imani yako ndogo na Allah, basi ndo pale huzuni zitakujia, alafu utakwenda utaambiwa una depression, una depression, utapewa madawa, madawa yenyewe makali, lazima uyale umri wako wote, na kuletea kila aina ya balaa. Unamkuta mtu kamalizika kama alikuwa ameugua miaka, kumbe lakini nini, ni huzuni tu kajitia mwenyewe. Wangapi hupata maradhi au balaa wakakimbia kwengine kwa asiye Mola. Mi nende kwa fulani atanitibu, kwa fulani atanifanyia, kwa fulani atanifanyia, kwa sababu hawana subra ya kumuomba Allah. Kwani Allah alikataa dua ya nani? Anasema id'uni astajib lakum, hakusema nani fulani aje fulani asije. Aa, Wakaona wao wakimwomba Allah mengine ni mabaya wanaoyataka ya kudhuru wenzi wao, Allah hawezi kuyakubali, wakakimbilia wengine, hawana subra ya kumwomba Allah. Utakapoweza kusubiria yote tena muombe Allah subhanahu akujalie katika minasabirin. Imani ikizidi kila kitu utakisubiria. Basi hapa sasa muombe Allah, ya Rabbi nijalie minasabirin, maanake kawataja ndani ya Qur'ani ambao jaza yao ni pepo, aliposema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Inshallah ndio sisi, lakini tuzidishe imani, tutengeneze imani, tuicheki imani yetu kila siku, kila dakika. Maana dakika moja binadamu afanya kheri, dakika ya pili akafanya shari, akaharibu kila kitu, ikawa imani yake imeshuka zero. Kwa hivyo tuithabiti imani yetu, tumuombe Allah atuhidi, Allah atulekeze, Allah atujalie katika wale ambao tutayaona mabaya na tutayakimbia, na tuwe katika wale wenye kupenda kufanya kheri. Basi hapo hizo dua Allah atakuthabiti insha Allah. Kuna nyumba peponi, ndugu wapenzi, inaitwa Baitul Hamd, ni ya wale waliosubiri na kushukuru wakati wa misiba, na pia Allah akasema wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, anawalipa wale waliosubiria kwa kila kitu. Anawalipa nini? Pepo na mavazi mazuri na vyakula vizuri. Sura nyingi ndani ya Qur'ani zinatueleza mavazi ya peponi na vyakula vya peponi na mahurul ain na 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 na. Sasa tuvitamani, lakini waliacha mabaya hawa, hawakuyafanya wala hawakuchanga mazuri na mabaya, na kufanya mema ziada na ziada. Hawasemi nimefanya imetosha, kila wakifanya naona bado niongeze. Subra ya taa na subra ya maasi kuyaacha yote ikawa ni muhimu kwao, sio tu subiria hichi hichi mimi sikiwezi nkizito. Hakuna zito linalokupitia. Subra tumeumbwa nayo, kama vile ucha Mungu. Tumekuja ni wacha Mungu, maana tumezaliwa kwenye Uislamu, lakini tena ucha Mungu wetu ni mimi na wewe tunaotengeneza na kuuzidisha. Haipo dukani subra, ni sisi tuijenge kwa kukaa karibu na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapoipa dunia umuhimu zaidi, basi ni dhiki nyingi utapata, sio saada wala utulivu. Na utakosa subra pia, hata kama Allah kakuneemesha vingi vizuri kuliko wengine, lakini hutosheki kwa sababu imani yako ndogo na subra huna. Kila ukipata wataka zaidi. Mwenyezi Mungu akupa nyumba moja, wataka nyumba tatu. Mwenyezi Mungu akupa gari moja, wataka gari 10. Mwenyezi Mungu sijui kakupa hichi, wataka kile. Mradi wewe utakuwa utakapapia tu na pupa pupa pupa, kama pupa la shetani. Shetani ndo anaitujaza pupa na hasad ndani ya nyoyo zetu na akili zetu. Kwa hivyo tuzidishe imani, subra itajijenga, subra itakuja. Subra haina watu maalumu ati weupe, wekundu, kijani. Aa, subra iko kwetu, Allah katutia ndani ya nyoyo zetu subra, lakini mimi na wewe ni kuizidisha tu na kuifanyisha kazi. Roho itapapatika na moyo haushibi ikiwa huna imani ya kutosha. Subra itaondoka, wewe utakuwa wapapia vitu tu vyako na vya wenzako vyote utakakula wewe tu. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe mapenzi yake, sio subra. Tuombe mapenzi ya Allah. Ukipata mapenzi ya Allah ushapata kila kitu, ushaipata dunia na akhera. Maana Allah akikupenda anakutangaza, anamuita Jibril alayhi salam, ya Jibril, mimi nampenda fulani binti fulani kule, fulani bin fulani yule kule, na we mpende Jibril. Natangaza fisama wote wampende, na kwenye ardhi pia natangaziwa kila kilichoumbwa. Jiwe linatupenda lakini sisi hatulisikii. Ukipita nakwambia I love you, nakupenda. Miti inatupenda, ndege wanatupenda, wadudu wanatupenda, mchanga unatupenda. Kwa hivyo tutafute mapenzi ya Allah, tujiulize, mimi nampenda Allah, nafuata amri, ala tul na yeye atakupenda. Kwa hivyo tuombe, tuombe mapenzi yake saa yote, tuombe dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha, Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba ma yuhibbuk wal amala alladhi yuballighuni hubbak.
Allahumma jal hubbaka habba ilayya min nafsin wa ahli, yani mapenzi yake Allah yakufanye wewe unampenda yeye kuliko chochote, hata nafsi yako. Maana hii nafsi yeye ndo kaiumba, hii nafsi yeye ndo kakuleta duniani. Kwa hivyo umpende Allah kuliko nafsi yako, kuliko watoto wako, kuliko kila kitu chako. Basi ukishapata mapenzi ya Allah, hakuna kitu kitabaki, kila kitu kitakuwa kizuri. Wewe mwenyewe utaona, wewe mwenyewe utaona vipi maisha yako yanakuwa. Kwa hivyo tuombe mapenzi ya Allah, sio kuomba subra. Subra itakuja tukipata mapenzi ya Allah, kwa sababu tuko karibu na Allah, hatuko mbali. Allah anasema niko karibu kwa anayeniomba, niko karibu, lakini na nyinyi munisikilize, munifuate, mufanye yale nilowaambia, muache yale nilowakataza. Lakini binadamu mkaidi, anataka yeye afanye vile anavyotaka yeye na mambo yawe vile anavyotaka yeye. Haiwi. Hata wazee wako ukiwakosea, hata meneja wako kazini ukimkosea, atakufukuza, hakupendi, hupati cheo. Leo tunataka cheo kwa Allah, tupate daraja kubwa kubwa, tuingie Al-Firdaus. Firdaus katuwekea sisi, si ya mtu mwingine. Firdaus inapambwa kila siku kwa ajili yetu sisi. Kwa hivyo ni tu sisi tufuate amri za Allah, tutafute mapenzi yake, yote mengine yatakuja na yatakuwa mazuri zaidi kuliko tunavyofikiria. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana. Jina lake Alwadud, kajiita Alwadud kwa ajili yetu sisi. Yeye Alwadud anatupa mapenzi, na ametupa mapenzi tangu hatujafika duniani. Tuko ndani ya tumbo la mama, mamako hakujui uko vipi. Allah anakupenda, anakulinda, anakujalia unakuwa kiumbe uliokuwa mzuri, kiumbe uliokuwa wapendeza, kiumbe uliokuwa na kila kitu, umbo zuri, ahsan taqwim. Nini unataka tena? Lakini binadamu, Mwenyezi Mungu atuhidi, atuongoze, atuelekeze kule ambako yeye yuko radhi na sisi. Lakini binadamu sana sana anakuwa yeye ataka vya dunia, vya dunia, vya dunia, vya akhira havimuhimu ila kidogo. Amesha sali alhamdulillah, inshaondoa wasiwasi. La, sala sio wasiwasi. Sala ni kufurahisha nafsi, sala ni kuacha mabaya, sala ni kitu ambacho lazima tufanye kwa sababu inatuzuia mabaya. Lakini tumesali miaka mingapi na mabaya tunayo? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fi surat Maryam, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'al lahum rahmanu wudda, wale ambao wameamini na wakafanya mema, basi Mwenyezi Mungu anawajalia mapenzi, anawapa mapenzi yake. Ndio nasema ukishapata mapenzi ya Allah, wewe huhitaji mapenzi ya mtu mwingine, lakini ukiyakosa balaa. Kwa hivyo ukipata mapenzi yake umepata vyote vya dunia na vya akhera. Lakini hal wewe na mimi tunampenda Allah inavyotakikana, au tunadai tu mimi nampenda Allah? Kila mtu kimuuliza unampenda Allah, akwambia wewe nampenda. Dalili iko wapi? Dalili ni kufuata amri zake. Tusende tukachagua hii na hii. Hal tuminuna bibadhi alkitab wa takfuruna bibadhi? Anatuuliza nusu ya nayafuata na nusu nayakataa, haiwi. Tumeambiwa tuingie kwenye silmi kafa, tuingie kwenye Uislamu wazima wazima. Kwa haya machache, ndugu wapenzi, tujalieni wenye kusikiliza na kufuata. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.